Wacha nimwite spika wa bunge la kaunti Teddy Mwambire. Aya, sawa. Aya, tusikize Teddy Mwambire. Yuyuko kwao ndemure hakeye.
Ana amboza na matsesi similani nizatuwa nikangwa nene kizomba konyana tofauti kidogo mwana sikimanya ato. Mimi naifa Mwambire wakoi wa Mwambire wa Mbita na nizire haha kudzamba ukala nafukale hamwenga. Mheshimiwa Gavana ambaye ni kilongozi wa Pehu kaiza shughuli za baki haha ambao unaendelea bodo ya mana zaidi. Gavana wa Mombasa, naibu gavana wa Pehu wa Kilifi na wa Mombasa, abunge nyosini ya kitaifa na kaunti. Nimeambiwa niongee Kiswahili na mimi nataka nitoe ujumbe kama ulivyo na utakavyokuwa. Mheshimiwa Gavana, hili shughuli ya chenda chenda ilianza kitambo, na sisi kama watu wanaoshughulikia masuala ya bajeti, nafikiri kutakuwa na umuhimu kwamba kila mwaka tarehe 9 mwezi wa 9 kuwe na hafla kama hii. Na hafla hii gavana itakuwa ikipangiwa na serikali gatuzi, na yule gavana ambaye atakuwa ndiye ana host hii shughuli ndiye atakuwa mgeni wa heshima, ili tuache hii mambo ya mchezo. Tunasema hivi kwa sababu tumekuweko na serikali kuu toka jadi, lakini masuala ya kujua na kuwaheshimu wa Mijikenda haijakuweko. Kwa hivyo tunataka tuhakikishe kwamba kaunti zote zinakuwa na budget ya kuangalia masuala ya Mijikenda hapa Pwani na Kenya nzima. Ikifika hii siku tuonane, tuambiane tumefika wapi na tunaenda namna gani. Pili, mbali kwa sababu tarehe 9 mwezi wa 9 gavana, ni huwa wakati mwingi hapa Pwani mvua huwa haijaanza kunyesha. Tunataka ikifika siku ya mashujaa iwe ni siku ambayo pia sisi watu wa Pwani hasa wa Mijikenda tutapata fursa ya kupanda miti katika kaya zetu zote, na tupande miti ya kiasili ambayo itasaidia kuweka kaya zetu kama zilivyokuwa pale zamani. Tatu, ninaomba Mheshimiwa Gavana, hapa Pwani ikifika tarehe 9 mwezi wa 9 watu wote wakubalike wavae kienyeji na watembee wakiwa wanaonyesha kwamba wanaheshimu mila na tamaduni za Kimijikenda. Tukifanya hivyo tutaonyesha sisi wenyewe tunaenzi kikwetu, tunapenda na tunakiendeleza. Lakini sisi siku kama ya leo tuvae kizungu ama tuvae kimila nyingine itakuwa si sawa. Kwa hivyo hata kule kwa ofisi zetu, Bwana Gavana, nataka tuone kama ni vijana wamevaa kienyeji, kama ni warembo wetu wanaofanya kazi na serikali zetu gatuzi wamevaa kikwetu. Nafikiria muhimu ni zakakusanya kizomba mario kama sikirire matasikira na malani mbirevi mwisho aria wanambo zana matsesi kukala atumia kwe wakaya lazima maheshimiwe. Atumia kwe wakaya maheshimiwe, makaya geuga heshimiwe. Ikifika siku za hii ni lazima tumia magere nafasi mbizo na mahakikisho kalama mana tuwirizwa ile maenzasho. Lakini kana malingo lingo wakati mwingine vinakaza usharero. Kwa nafo ya kusendeza fika sikale kaheri, lakini kwa sababu rewezile manyana kumanya na kudukunyulana lafu adra kausena. Nafu kuleo sini fukainama ni zaidi. Na mverasho.